Hebu ngoja nimpigie Beti nimpe hizi taarifa azifanyie kazi haraka iwezekanavyo.
Halo?
Halo Beti, habari?
Salama tu.
Beti, nisikilize. Andaa vyumba viwili kwa ajili ya wageni. Kuna wageni watakuja. Watakuja wageni wanne, wanawake wawili na wanaume wawili. Kwa hivyo wanaume watalala ghorofa ya chini na wanawake watalala ghorofa ya juu. Fanya hivyo, jitahidi uandae sasa hivi.
Aha, sawa.
Usisahau kuandaa na chakula pia.
Okay, sawa. Ninaanza sasa hivi. Ehe, kaka huyo atakuwa amerudi, sijui na hao wageni atakuwa amekuja nao. Ngoja nikafungue mlango. Ah, karibuni jamani.
Asante sana Beti. Za hapa?
Ah, hapa salama. Shikamoo.
Marahaba. Kutana na wageni wangu hawa. Ni wageni wangu na nitakutambulisha. Salimiana nao tu kwanza.
Asante. Shikamoo.
Marahaba. Hujambo Beti?
Mimi si jambo.
Asante, ninashukuru kukufahamu.
Ha, shikamoo.
Oh, marahaba binti. Hujambo?
Si jambo.
Binti mrembo huyu. Hujambo binti?
Aha. Si jambo. Shikamoo.
Oh, marahaba.
Shikamoo mami.
Marahaba mwanangu. Hujambo?
Nashukuru Mungu, mimi ni mzima tu mama.
Aisee kaka, huyu binti ni mzuri sana jamani. Ni mrembo, mimi nimempenda.
Ah, kweli dada. Ni Mungu, Mungu ndiye anayempa mtu mke, tena yule mke mwema. Ni Mungu tu dada. Mimi laiti ningejua tangu zamani, nisingehangaika kumtafuta mke wangu. Nisingehangaika kumtafuta ama kumfuata mtu ambaye najua baadaye atanisaliti. Lakini ni Mungu mwenyewe huwa anatengeneza mambo yaende kama alivyopanga. Namshukuru Mungu sana kumfahamu huyu binti na hata yeye kuvumilia.
Ni kweli uyasemayo mdogo wangu, wala hujakosea. Hujakosea kabisa. Na kama Mungu asingeruhusu, hata huyu binti asingeweza kukaa mpaka leo na asingekuwa wazi kwako.
Kweli kabisa. Beti, hawa ni dada zangu na hao ni kaka zangu. Hawa wametokea Mwanza na wamekuja rasmi kwa ajili ya safari ya kwenda kwenu kwa ajili ya kupeleka barua.
Aha, nashukuru sana jamani. Na karibuni sana, mjisikie mko nyumbani jamani.
Asante sana, tumeshakaribia.
Sawa, basi ndugu zangu, ninaomba tuwaache kidogo ili muweze kupumzika na muweze kujiandaa kwa ajili ya safari ya kesho kutwa. Asanteni sana. Jamani, baada ya maelekezo haya ya nyumbani kwa kina Beti, ninaomba niseme hivi. Pindi pale tutakapokuwa, yani nyinyi mtakapokuwa mmetoa barua, basi mtasubiri majibu. Tutakaa hotelini pale kwa muda wa siku mbili tatu mpaka pale majibu yatakapotoka, na lengo ni kulipa mahari kabisa.
Basi siku hiyo wageni walipokuwa wameanza safari asubuhi, ndo nikawapigia simu nyumbani kuwapa taarifa waandae mazingira vizuri, wageni watafika kesho. Basi nikawatumia na 200,000, nikawaambia hiyo ni kwa ajili ya vitu vidogo vidogo, maana sisi kwetu ni wakulima, hatununui mchele wala mahindi. Na siku ya kutoa mahari Baba alisema atachinja mbuzi, atamtoa tu zizini. Kwa hiyo hiyo 200,000 itatosha kabisa. Basi siku ikafika, wageni walikaribishwa, barua wakatoa, wakasema wanasubiri majibu ndani ya siku 2. Na haikuchukua muda sana, walijibiwa na mahari ikatolewa. Pale kijijini ilikuwa shangwe, watu walikunywa pombe za kienyeji na mapilau. Beti mtoto wa kijijini amepata bwana da. Basi wageni hawakukaa sana maana walifikia gesti. Basi hawakukaa sana maana walifikia gesti, kwa hiyo wakarudi majumbani kwao. Zilipita kama siku 3 lile tukio la mahari kule kwetu lipite. Nikashangaa dada Tabu ananipigia simu.
Halo Beti, mzima?
Mzima tu dada Tabu.
Vipi, nasikia unataka kuolewa?
Ndiyo dada.
Vipi, huyo mwanaume ni wa wapi?
Wa huku Dar es Salaam.
Aya, hongera sana, ila siku ya harusi yako nialike.
Sawa dada. Nilijifikiria sana. Nikasema siku dada Tabu akijua kuwa naolewa na mwanaume wa Skola, sijui itakuwaje. Basi jioni mista wangu akarudi home. Namuita mista sasa kwa sababu kashatoa mahari. Basi alirudi akiwa na tabasamu sana, akaniambia, mke wangu, nipe kitu kitamu kwanza, kisha nile nikupe na wewe story. Basi sikuwa na hiana, huwa tunapeana bafuni. Basi akiwa ametoka kazini, lakini nikampa, tukashuka chini kwenda kula. Basi tulikula wote huku tukiwa na shauku na hiyo story niliyoambiwa nitapewa. Tulimaliza kula, tukarudi chumbani kwetu, nikamchukua G nikaingia naye chumbani. Mister akaanza kuniambia, leo nikiwa kazini nikaambiwa kuna mgeni wako. Ngoja nisimalizie uhondo wote nikuonyeshe.
Basi mke wangu, ngoja nikusimulie. Leo nikiwa kazini nikaambiwa bwana kuna mgeni wako. Nikamwambia mwambieni aingie. Ile kuingia namuona Skola. Ha? Nikamshangaa, kakonda, kawa mweusi. Eti alienda kule kwetu Segerea akaambiwa nimehama. Kwa hiyo anakuja kunisalimia na anakuja kumsalimia mwanae. Nikakaa kimya nasikiliza, sikuongea chochote. Basi nikamwambia, mbona umebadilika namna hiyo? Sasa ila na wewe mbona nakuona kama vile huna raha? Au kwa kuwa nakusimulia hadithi hii, habari hii ya inayomuhusu Skola? Mbona jamani, au hizi taarifa hazikufurahishi?
Hapana, mimi nakusikiliza ili umalize.
Aha, basi nikamwambia kuhusu kumuona mtoto apange appointment ili wakutane na dada wa kazi ili ampeleke mtoto. Basi Skola akapanga Jumapili ndo anataka muone mwanae. Nikashusha pumzi. Umeona? Basi na mimi tayari nilikuwa nina ya kwangu kichwani. Mke wangu jamani, unawaza nini? Au unadhani naweza kukuacha wewe kisa huyo kahaba? Wamemchezea huko wamemmaliza, ndo unafikiri naweza kumpenda tena? Kwanza alivyotoka pale ofisini, kila mtu alimshangaa. Wakaniambia, Eric, huyu mwanamke fukuza.
asije kukuharibia maisha yako na mkeo.
Basi nikashusha pumzi, nikasema hamna shida, huku moyoni nikisema siogopi chochote kutoka kwa huyo Skola. Kama mwanaume kamwacha mwenyewe na mimi tayari nimeshatolewa mahari kama yeye alivyokuwa ametolewa mwanzo. Sasa hanizidi chochote kwa Eric, na akitaka tupambane niko tayari, ila sipo tayari kumwacha Eric. Basi nikashtuliwa na busu la mdomo, maana nilikuwa nawaza. Mume wangu akaniuliza unawaza nini? Umeona? Basi kwa hiyo ikaendelea kama hivyo ambavyo umeona, na baada ya hapo tukapeana dozi kama kawaida, maana mume wangu anapenda sana hatari. Siku ya Jumapili ilifika na Mr. akamwambia mama wa kazi na mlinzi wajiandae wampeleke G akamsalimie mama yake. Mlinzi na mama wa kazi waliambiwa wasisubutu kusema tunapoishi. Wakiulizwa kuwa nimeoa wajibu ndio, ila marufuku kumtaja nimemuoa nani na marufuku kumwacha mtoto, ndio sababu anaenda na mlinzi. Basi mlinzi alikubali, ila kaka akamwambia wasichelewe, maana hapa nyumbani kutakuwa hakuna mtu, sisi tunatoka pia. Basi ninakushukuru kwa kuwa nasi mpaka mwisho na umetusikiliza na kuangalia mpaka mwisho. Ninaomba usisahau kusubscribe kama wewe ni mara yako ya kwanza kuangalia video zetu hizi, ili kwamba uweze kupata video zingine tutakazokuwa tukizirusha. Asante kwa kuwa nasi mpaka mwisho. Karibu katika video inayofuata. Kwa heri.